Rais Kenyatta ameorodhesha mafanikio ya serikali yake ndani ya kipindi cha karibu miaka 10 madarakani. Mwanahabari wetu Henry Tende anaangazia baadhi ya mafanikio yaliyojitokeza katika sherehe za leo, Rais Kenyatta akikiri kwamba ufisadi bado ni donda sugu.
Tofauti na sherehe zilizotangulia katika serikali yake, hii leo baada ya tamasha za muziki na itifaki za gwaride la jeshi, Rais Uhuru Kenyatta alichukua jukwaa na kumwalika kwa kifupi Rais wa Sierra Leone Julius Bio, kisha akaanza moja kwa moja kuhutubia taifa. Katika hotuba ya saa 1 dakika 15 hivi, Rais Kenyatta akaanza kuelezea mafanikio ya serikali yake, uwekezaji katika sekta ya usalama ikiwa moja ya masuala ya serikali ya Jubilee inajivunia.
The practice of freedom comes with a price. If our heroes paid the price to liberate our nation, we must similarly pay the price of nurturing our freedom. But fundamentally, we must remember that the price today is not the price tomorrow. The price of liberating the nation is not the same price of growing the nation. To keep and nurture our freedom, we have to pay a higher price. And part of this price is to be trustworthy stewards of what our founding fathers passed down to us.
Huku mtaala wa CBC ukiwa umeanza chini ya uongozi wake, rais amesema serikali yake imepiga hatua kuimarisha elimu nchini ikiwa ni pamoja na kuboresha uadilifu wa mitihani. Aidha, rais amepongeza marekebisho ndani ya Wizara ya Afya akisema juhudi zilizochukuliwa zimeimarisha utendakazi wa wizara hiyo tofauti na hali ilivyokuwa kabla ya uongozi wake.
Flag is not just a sentimental piece of fabric decorated in ink. We must always remember that each time it flies, it is blown by the last breath of our liberators as they made their final bow to liberate our country, Kenya.
Rais akimalizia hotuba yake kwa kuwaomba Wakenya kudumisha amani kipindi hiki cha uchaguzi. Henry Tende, Look Up TV.
Huku.